Aha, kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel ya Isaac Waihenya, then this is the time. Yes, fanya kusubscribe, weka notification on ili siku zote huona unaposhuka basi unakuwa wa kwanza kuweza kupata. Thank you so much. Asante kwa kusubscribe, asante kwa kuweka notification on. Taarifa za hivi punde zinaarifu kwamba uchaguzi wa FKF na ambao ulikuwa umesimamishwa Ijumaa wiki jana sasa utaweza kuendelea siku ya kesho Novemba 14. Taarifa za hivi punde zinaarifu kwamba uchaguzi wa FKF na ambao ulikuwa umeahirishwa wiki jana siku ya Ijumaa sasa utaweza kuendelea wiki hii siku ya kesho moja kwa moja tarehe 14. Inakuwa kwaje? Kulingana na barua hii kutoka kwa FKF Electoral Board dated November 12th, moja kwa moja inasema for immediate release, subject FKF elections on Thursday, November 14th, 2024. Sema following the hearing today, we are pleased to inform you that the stay order have been lifted. The Football Kenya Federation's elections will take place on 14th of November 2024. Yani kufuatia kesi ambayo ilisikilizwa ni kwamba tayari marufuku ile iliyokuwa imewekwa ya kuzuia uchaguzi imeondolewa na tayari shirikisho la mpira wa miguu FKF litaendeleza chaguzi zake zilizokuwa zimeratibiwa siku ya tarehe 14 mwezi huu wa Novemba. Barua hii inazidi na kusema kwamba please be assured that we remain unwavering committed to overseeing an election process that is free, fair, transparent, credible and verifiable in all respects. Mahakama au FKF kumradhi, inazidi inasema kwamba fahamu kwamba tutahakikisha kwamba na tutakuwa makini kuweza kuhakikisha kwamba uchaguzi utakuwa huru, wa wenye usawa, haki na vile vile uwazi kabisa moja kwa moja na hata ambao unaweza ukadhibitika katika hali zote. Ndipo hapo ndio mwisho wa barua hii na ambayo imeweza kutiwa sahihi na washikaji wawili. Wa kwanza ni Hesbon Owila na ambaye ni FKF Electoral Board Chair. Huyu ni mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi ya FKF. Wa pili ni Marceline Sande na ambaye ni FKF Electoral Board Secretary. Signature ile na ina muhuri wa FKF, ishara kwamba kesho ndipo hapo. Chaguzi hizi pia zilikuwa zimeahirishwa hata hapa jimboni Marsabit. Wagombea wawili na ambaye ni mwenyekiti wa sasa Mohamed Nane Shege pamoja naye Godana moja kwa moja Godana Adi moja kwa moja au Adi kumradhi, wakitarajiwa kumenyana siku ya kesho sasa. Hapa jimboni Marsabit tuna wagombea wawili. Wa kwanza ni Mohamed Nane na ambaye basi amekuwepo, yeye ndiye amekuwepo, na wa pili ni Godana Roba Adi na ambaye pia anawania. Kila mmoja ana lineup yake, na hivyo kesho ndio mbivu na mbichi tutajua kati ya Godana Roba Adi na Mohamed Nane Shege basi nani atakayekuwa anaiongoza FKF tawi la Marsabit. Taarifa za hivi punde zinaarifu kwamba delegates wote wameshatua hapa mjini Marsabit, wamefika dakika chache ambazo zimepita, hivyo wanalala hapa kwa ajili ya uchaguzi ambao utafanyika siku ya kesho katika boardroom ya County Commissioner, katika afisi za County Commissioner. Kila kitu kilikuwa tayari siku ya Ijumaa, lakini mambo haya yakaahirishwa kutokana na kesi iliyowasilishwa mahakamani, moja katika mahakama ya Kitui, pili katika mahakama ya Vihiga, na ambazo zilikuwa ni kesi ambazo zilihitaji kutatuliwa kabla ya uchaguzi kuweza kuendelea. Ndivyo hivyo, atakayechaguliwa kuwa FKF chairman kaunti ya Marsabit ndiye nani kati ya Mohamed Nane Shege pamoja naye Godana Roba Adi ni kesho. Kupata kujua mengi zaidi papa hapa kwenye YouTube channel ya Isaac Waihenya, make sure kwamba una subscribe, unaweka notification on, juu manake matokeo ya uchaguzi, kitakachojiri kwenye uchaguzi utakipata moja kwa moja papa hapa kwenye YouTube channel ya Isaac Waihenya. Thank you so much.